Karibu sana katika YouTube channel yetu, na hapa tuko na Kikuji Chuma na tutakwenda kupiga stori chache kuhusiana na jezi za Simba Sports Club ambazo zimezinduliwa hivi punde tu, mtengenezaji akiwa ni Sandaland the only one. Ndugu yetu Kikuji, kwema?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Unyama ni mwingi mwanangu.
Matumaini yangu ni kwamba jezi umeziona. Unazionaje jezi?
Ni unyama, yani jezi ni ukali. Unajua ukali eh? Jezi ni ukali baba.
Matarajio yako labda pengine yalikuwa ni kuziona jezi hizi?
Yaani mimi nilitarajia hivyo, ndio maana hata pesa nimeandaa kabisa. Yaani hapa mimi napita na jezi zote ambazo umeziona zipo leo, aina zote, rangi zote mimi napita nazo kwa sababu Sandaland kwa kweli kwa kipindi ambacho naweza kusema ameniweza au amenifilisi ni msimu huu, kwa sababu hata hapa tunapoongelea hapa na jezi zake za hizi za msimu ulioanza hizi hapa karibia zote na jezi zote, na sasa hivi tena imetoka hii ambayo ni ya tarehe 20, imepita na zote mbili, kwa sababu inabaki kama historia kwangu. Nitakosaje jezi hii hapa ambayo ni ukali, alafu mashindano yenyewe ni makubwa ya kitajiri. Kwa hiyo mimi bwana, jezi nimeiona, napita na zote mbili.
Ulikuwa tayari kwa uzinduzi huu wa jezi ama imekuwa ni surprise?
Ni surprise, sikujua. Jana tulikuwepo wote hapa Serena, lakini tukaambiwa kuna jambo leo. Sikujua ni jambo gani, lakini unajua si wana Simba tunatembea tumejikoki. Yaani unatoka nyumbani kabisa unajua naenda wapi. Alafu unajua kabisa Simba mambo yetu ni unyama mwingi. Kwa hiyo unaenda ukiwa umejipanga. Mimi nimeona jezi ilivyozinduliwa tu nikasema na mimi sibaki nyuma. Napita nazo hizi kwa sababu kwanza ni kwa ajili ya klabu yangu. Cha pili, unyama wa hii jezi mtoko wake unaingia popote. Kwa hiyo mimi nimepita nazo kama hivi. Sandaland nampongeza sana.
Tuseme labda uzuri wa jezi pengine unaweza ukachangia labda kwenu nyinyi kufanya makubwa.
Kabla ya hivyo kwamba si kwanza wenyewe ni bora. Hata Sandaland akitoa vitu bora ni kwamba anapokaa chini na madizaina wake wanao design hivi vitu, anawaambia kabisa jamani, mdesign vitu ambavyo mnajua kabisa wenyewe kwenda kuvitumia ni watu wa kiwango cha aina gani. Sisi ni hadhi yetu ni kubwa, kwa sababu hata timu yetu pia ni kubwa. Mashabiki pia tuna hadhi kubwa, kwa sababu unaposhabikia Simba yani wewe ni kwamba tayari uko kwenye quality nyingine tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ukikuta hata jezi anazotoa zinaendana na sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi nahisi amepambana sana, nimpongeze na nitazidi kumuunga mkono kwa kila atakachotoa kwa ajili ya timu yetu.
African Football League ina jezi zake, NBC Premier League ina jezi zake. Tutarajie labda pengine mashindano ya I mean, nini klabu bingwa na yenyewe ikawa na jezi zake na penyewe nazo utakuwa nazo.
Alishatoa maelekezo. Unajua uzuri kwamba sisi tulishatoa surprise ya hivi vitu kwamba mapema alisema kutakuwa na mashindano na kutakuwa na jezi za FA, kutakuwa na jezi za ligi, kutakuwepo na jezi za klabu bingwa, kutakuwepo na jezi za haya mashindano ambayo tunaenda kwa nani Super League haya. Umeona? Kwa hiyo yani kwamba kwa taarifa hiyo ni kwamba ukiwa mwenye akili tayari ulishaandaliwa kwamba kuna jambo gani linaenda kuja kutokea. Kwa hiyo wewe ni kazi yako ni kusubiria tu. Mzigo ukiwekwa sokoni unapita nao, kwa sababu ukiangalia jana mimi nilikuwa nimevaa jezi nyekundu jana, juzi blue, leo nimepiga hii nyeupe. Sawa, hii nyeupe ninazo mbili, kuna ile nyingine ile ambayo ina SS ile. Umeona? Sasa hivi unyama umetoka kama huu hapa. Mimi begi langu sasa hivi limejaa jezi za msimu huu ambazo ni mpya. Za msimu uliopita bado ni nzima, lakini pia napambana na najipamba na hizi za msimu huu tulioko nao kwa sababu ni nyingi mno. Nikivaa hii hapa mpaka ikija kuvaa ya mwisho ambayo nilikuwa nimeivaa, hii ya kwanza inakuwa ishakuwa ngeni. Kwa hiyo mi nasema tu Sandaland ya tuletee vitu, sisi tumejikoki. Hatuwezi kufilisika kwa kununua vitu ambavyo ni vya bidhaa ya klabu yetu.
Hapa hapa nilitaka nikuulize swali, unawezaje kumudu kutumia pesa nyingi sana kununua jezi ikiwa jezi ni bei yake kidogo ni kubwa kidogo, takriban inakaribia 50,000, na una uwezo wa kumudu kununua jezi tatu tatu tatu. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa haraka haraka unaweza ukajikuta kwa jezi za msimu mmoja unaweza ukanunua ukatumia labda 200,000, jezi za labda za ligi kuu ukatumia 200,000, FA 200,000, African Super League 200,000, yani ni karibu milioni usipokaa vizuri inatumika kwa masuala ya jezi. Unajipangaje pangaje kuweza kumudu ama kununua jezi hizi?
Waswahili kwanza wanakuambia dhamira ikipanda hata msuli unafungwa mkanda. Maana yake ni kwamba unajua unapodhamiria kitu Hata Mungu mwenyewe anakunyoshea. Na kingine ambacho ni kutoa hofu kwamba mi sina kilevi chochote. Utaniona klabu, utaniona navuta sigara, utaniona nakunywa pombe, mi nakunywa maji na vijuisi juisi tu, vitu vingine ambavyo yani kwenye maisha ya binadamu ni kawaida. Maana hivyo vitu nilivyokutajia vyote hivyo havina umuhimu kwenye maisha ya binadamu, ni vitu vya kujiongeza. Lakini nilivyokutajia juisi, maji na nini, vitu ambavyo lazima tuvitumie. Kwa hiyo ukienda ukipiga hesabu, mimi nikitoa zile bajeti ambazo nimekutajia hapo, pombe na sigara na nini na kwenda klabu na mambo mengi, labda mambo ya mademu mademu, kwa hiyo unakuta mimi naangukia pale kwamba naweza kumudu vitu vyangu kwa ajili ya Simba, kwa sababu natoa, nakwambia binadamu hawezi kukosa ulevi wowote kwenye maisha yake. Sasa kwa hiyo ulevi wangu mimi ni klabu yangu ya Simba. Simba wanapotoa kitu basi yale matumizi wenzangu wanaofanya bata na nini kule, mimi bata langu nalihamishia kwenye kushaini vitu vya klabu yangu. Kwa hiyo ndo maana unaona kila kitu kinachotoka cha Simba mimi naenda nacho na kimudu na napambana. Kwa mfano sasa hivi hapa jezi msimu huu na jezi mpaka sasa hivi hapa, ukiachilia hizi ambazo nimechukua hapa, nilikuwepo na jezi za Sunderland karibia sita au saba. Sasa unapiga mahesabu 40,000 mara hiyo ni shilingi ngapi? Umeona? Kwa hiyo ukienda ukipiga hesabu unaweza ukahisi labda ni mtu anatumia hela kubwa sana, lakini ukienda ukibajeti vitu ambavyo mtu umeviepuka, unakuja kuangukia hapo kwamba sehemu uliochagua ndo ambayo inafanya unamudu hivyo vitu.
Kwa kifupi baada ya kusikiliza maneno yako nimegundua kwamba wewe ni mlevi wa Simba Sports Club, ndio maana unawekeza nguvu kubwa sana ama muda mwingi sana kununua bidhaa za Simba Sports Club ukilinganisha na watu wengine ambao pengine labda wanaenda klabu wanaweza wakatumia 200,000 kwa siku moja, lakini wewe labda pengine ukitumia 100,000 au 200,000 kwenye jezi, manake jezi zinadumu, lakini ulevi haudumu. Labda pengine zungumza na mashabiki ambao unatamani wanunue jezi za Simba Sports Club.
Kwanza mara nyingi mimi huwa napenda kuambia mashabiki kwanza, ili hizi timu zinatudai, hasa timu yangu ya Simba, nasema mashabiki inatudai. Tuna vitu vingi sana huwa tunavitarajia kwenye timu vitokee au vitendeke, lakini bila kujua hakuna kitu kinajiendesha chenyewe, kwamba wewe unataka labda timu imsajili mtu fulani, unataka timu iwe na kambi fulani, isimuuze mchezaji fulani, lakini msaada wako ni upi? Msaada wa shabiki, wewe nunua jezi au njoo uwanjani. Kama unahisi swala la kuja uwanjani, kwa sababu tunajua mambo, kila mtu ana utaratibu wake wa maisha. Kuna mwingine anatamani sana kuja uwanjani, lakini unakuta muda na majukumu yanamkaba. Lakini unaponunua jezi, kila timu yako inapotoa bidhaa nzuri ukisapoti, basi kuna sehemu unakuwa umeisapoti timu. Timu haiwezi kuitwa kubwa tu, sawa. Tumeona timu kubwa kama Al Ahly, timu kubwa kama Simba, timu kubwa kama Mamelodi, timu kubwa kama Wydad au Raja. Sio kama tu ni kubwa tu. Ukiangalia hata waliokaa uwanjani mashabiki wao hawajavaa jezi za timu nyingine, wamevaa jezi ya timu zao na wananunua jezi kwa madaraja. Sasa si hatujawekewa madaraja kwamba sijui nani anunue bei kubwa, nani anunue bei ndogo. Tumewekewa bei rafiki wote, ambayo kila mtu anaweza akaimudu. Sawa, hata ujiminye vipi kwa msimu, nunua hata jezi moja. Alafu jitahidi kama kuna hizi hapo za klabu, unajitahidi kwa mwezi ni 2000 unalipia hapo ya klabu yako. Taarifa nyingi unazipata ndani ya klabu. Basi hata mambo ya ubabaishwaji, sijui huyu kafanya, sijui kocha kafukuzwa, sijui kafanyaje, unakuta hayapo, kwa sababu kwanza unapata vitu vyenye ukweli kutoka ndani ya timu yako. Lakini unakuta mtu sasa hivi anashindwa kununua jezi original ya Simba hii, anasubiri kwa sababu inauzwa 40,000, anasubiri auziwe kopi shilingi 10,000, alafu unajikuta anajiita shabiki wa Simba. Unaichangia nini timu yako? Tunajisaliti wenyewe na tunajihudumu wenyewe, alafu tunajiita tuko wengi, lakini wingi wetu ndio inaitwa wingi si hoja. Mimi nawashauri watu tununue bidhaa za timu, pia tujitahidi kufika uwanjani, sababu mpira dakika 90 tu. Tumia dakika hizo hapo kwenda kuisupport timu yako kwa kiingilio, inakuwa inapendeza, timu haiwezi kayumba.
Nikushukuru sana.
Haina neno.